Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BUBOrankTV? It's another day, it's another time. Na tumekutana tena katika ile ile channel yetu pendwa kabisa ya YouTube at BUBOrankTV. It's been a while kidogo hatujakuwekea content nyingi kwenye channel yetu, lakini this time tumerudi tena na tunakuwekea content kali. Yote ilikuwa ni kukuandalia vitu bora kabisa wewe mtazamaji wetu wa BUBOrankTV. And of course siku ya leo tunakuja na kipindi kipya ikiwa for the first time kabisa, episode ya kwanza. Kipindi kinaitwa Talent Value. Tunaheshimisha vile vipaji vyote ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia sisi kama wanadamu, na siku ya leo katika ardhi yetu ya Tanzania tumekutana na vijana ambao wanafanya vizuri sana, na moja ya clip zao ambazo zilitrend sana ni za kijana mmojawapo ambaye ni Benit, anaitwa Benit Power. Clip yake ilitrend sana hapa Tanzania na watu wengi wakawa wanajiuliza huyu kijana yuko wapi, anatoka wapi? Siku ya leo utapata majibu yote. I go by the name BUBO the Baddest Presenter in town. Be unique, be official, that's it, like nobody's business. Lakini pia bila kusahau tuko na mwalimu wao na wote watajitambulisha vizuri na wataonyesha kile kipaji kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu amewapatia siku ya leo. Yes, hii ni Talent Value, stick around. Mwalimu, habari za uzima?
Salama, tuko salama, Mungu anasaidia.
Mambo yanasemaje?
Mambo iko salama tu hapa Tanzania, tunafurahi kufika hapa.
Yes. Mimi ninakufahamu kwa sababu tumekuwa tunawasiliana, lakini kuna mtazamaji wetu pale wa BUBOrankTV anatamani kukufahamu majina yako vizuri, unaweza ukamwelezea sahi?
Asante sana. Kwa jina naitwa Habakuki Faraja, wengine wananiita Yesu Njo Boss. Yes, yeah.
Yes, njoo boss. Kama umefuatilia kwenye mitandao ya YouTube pia mnajiita.
Naita hilo sababu ni jina ambao wamenipa tangu nifanye album ya kwanza. Wimbo uliit sana, waliita Yesu Njo Boss, kwa hiyo wakanipea hilo jina. Ndio ni hivyo. Natoka Kongo, Bukavu, na kwa sasa tuko hapa Tanzania pamoja na watoto wangu ambao ni wanafunzi ambao tunafanya nao kazi ya Mungu hapa, ndio. Yes.
Okay, nyie mnafanya hizi clip ambazo mnaimba zinaonekana vijana wako wanafanya vizuri sana, lakini nyimbo nyingi mnazofanya ni za gospel, mnafanya nyimbo za dini. Unaweza ukamwelezea sasa hivi mtazamaji, nyie ni watu mliookoka na ikoje kwa upande wenu?
Asante sana. Sisi ni watu ambao tumeokoka, tunafanya kazi ya Mungu. Nyimbo zote tunaimba za kiinjili kweli, hamna lengo lingine, lakini tunafanya kazi ya Mungu kwa kuhubiri injili. Kwa hiyo ni hilo lengo limetuleta tu hapa, ni kuhubiri tu injili, na nyimbo zote tunazifanya za dini kweli. Yes.
Amina. Sasa mwalimu, hapo tumepata maelezo kidogo, ngoja sasa na vijana wenyewe wajitambulishe wote, alafu tutaendelea na interview yetu. Ngoja tuanzie upande wa kulia hapa. Mambo vipi mzee wangu?
Vizuri kaka, vizuri tu.
Habari zinasemaje? Naona uko na gitaa yako sasa.
Yes.
Okay, wewe unaitwa nani? Ujitambulishe pale watu wanakutazama sasa hivi.
Kwa majina ni Christopher Solo Aba.
Christopher?
Solo Aba.
Baba, wewe bana ni mtaalamu wa kupiga gitaa.
Yes.
Nimeambiwa ni mwalimu kabisa, kumbe hata mimi naweza kunifundisha.
Mimi ni mwalimu, lakini mwalimu wangu iko hapa. Na mimi ninafundisha pia wanafunzi wakikuja, na mimi nafundisha. Kama yuko wengi kwa mwalimu, mwalimu anatuma kwangu, mimi nafundisha wengine.
Nice sana. Haya, tupo na mwingine hapa, bwana mkubwa hapa. Wewe unaitwa nani jina lako?
Jospa
Unaitwa Johnspa. Wewe Johnspa, nimeona umesimama tu hapa. Wewe ni mtaalamu wa kufanya nini?
wa kuimba na kupiga drums.
Wa kuimba na kupiga drums. Ah, okay. Huyu anaitwa Johnspa, yeye ni mtaalamu pia wa kupiga drums. Sema tu hapa kwa bahati mbaya tujapata nafasi ya kuwa na drums. Angeonyesha kipaji chake, lakini pia ni mwimbaji. Kwa hiyo atashiriki katika uimbaji. Stick around. Tuko na mtaalamu hapa sasa wa hii inaitwa piano, si ndio eh? Keyboard. Okay. Atatuelezea pia majina yake. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Harmony Aba, Harmony Aba.
Harmony.
Aba.
Sasa wewe na mwingine hapa hivi, nyie ndo wakubwa, mnajisikiaje kuwaongoza wadogo zenu hapa?
Ni neema kabisa. Najua kukomaa nayo ni bahati na kukuwa na wadogo ni bahati pia.
Yes.
Tunasikiaga tu furaha tukiwaona wapeti yetu, badogo zetu wale.
Okay. Huyu anaitwa Amoni Aba. Tuko na mwingine hapa. Sasa kwa wengi hapa Tanzania waliona ile clip ya huyu kijana ilikuwa ina trend sana. Sasa ngoja ajitambulishe majina yake afu atatuonyesha kidogo sana kwa ufupi ile clip alivyokuwa anaimba. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ben Power.
Ben Power.
Power.
Ben Power, wewe ni mtaalamu wa kuimba. Maana sijaona umeshika chombo chochote.
Yes, mimi naimba lakini pia napiga drums na guitar bass.
Sasa ili watazamaji wetu tuende nao sawa sasa. Hebu onyeshe kidogo ile nyimbo. Ulikuwa unafanya ni cover ya nyimbo ya nani ile?
Nilikuwa nafanya cover ya wimbo unaimba hatuna tena vya kusema, tumeishiwa, akili zetu zimefika mwisho kabisa. Oh, hatuna tena vya kusema, tumeishiwa, akili zetu zimefika mwisho kabisa. Wow.
Ase hao vijana bwana akiwa anaimba, yani unaweza kusahau hata kama wewe ni mtangazaji, unatamani umsikilize siku nzima. Hiyo nyimbo aliyoimba ndio nyimbo ambayo ilitrend sana kwenye ile clip.
Tumeimba ni cover wimbo ambao tumeimba inasema hatuna tena ya kusema, ambako Amoni aliimba mie njo kale kakondoka kidogo. Ni yes.
Mimi na wewe Amoni, imba hiyo sehemu hiyo ili wawe. Maana Amoni pia naye ni mtaalamu huyu wa vocal.
Mie njukale kakondoka kidogo. Yesu ikinye kalipoteage katuma wache 99 wende katafuta. Uko mkubwa Bwana, uko mkubwa. Adamu akaenda jifichika kawaza uko na muona, kumbe uko tu mkubwa mkubwa. Ikatuma bakazala mamake na mamake na mama. Ulijokosha sema kama nami ndaishi tena, nami ndakuwa hapa nikutumikie Baba. Asante.
Huyo anaitwa Amoni, pia naye ni mtaalamu sana. Yeye anapiga hii hapa keyboard, lakini pia ni mtaalamu sana wa kuimba. Sasa mwalimu, leo bwana, hichi kipindi chetu Talent Value, napenda sana kuthaminisha vipaji vya fanya kazi nzuri sana kuwafundisha watoto wadogo. Uliniambia pale mwanzoni wakati tunaongea, vijana hawa wanaanzia miaka 15 mpaka miaka 7. So ni bado ni wadogo sana. Unafanya kazi nzuri. Mimi leo bwana nataka waonyeshe vipaji vyao, the way wanavyomtumikia Mungu wao. Na hapa sasa hivi sasa nataka sijui wewe tuimbe tena nyimbo nyingine cover, huyu apige gitaa hapo na kila kitu kiende sawa.
Yes.
Yeah.
Vya kusema tumeishiwa, akili zetu zimefika mwisho kabisa. Come on together, hatuna tena. Hatuna tena vya kusema, tumeishiwa, akili zetu zimefika mwisho, akili zetu zimefika mwisho kabisa. Hatuna vya kusema,
Hatuna tena
vya kusema, tumeishiwa, akili zetu zimefika mwisho,
akili zetu,
zimefika mwisho kabisa. Mungu ko mkubwa, Mungu ko mkubwa, haleluya.
Mungu ko mkubwa,
Uko mkubwa Baba,
Mungu ko mkubwa,
haleluya.
Mungu ko mkubwa,
Uko mkubwa Bwana, haleluya. Uko mkubwa Baba, haleluya. Just me, mkono wako.
Mkono wako nimeona, nimeugusa. Baraka zako Yesu nimeziona, nimezigusa. Mkono wako nimeuona, nimeugusa. Mkono wako nimeuona, nimeugusa. Baraka zako nimeziona, nimezigusa. Mkono wako nimeuona, nimeugusa.
Kakondoka kidogo. Yesu hiki kalipotea kikatuma wache 99 wende katafuta. Uko mkubwa Bwana, uko mkubwa.
Adamu akaenda jificha, kawaza huko namuona, kumbe uko tu mkubwa. Aliwaza uko tu mtoto baba, akapenda jifichike, kumbe unamuona baba. Ikatuma bakazala mamake na mamangu, juu tulijokosha sema kama na mie ndaishi, nami ndaishi tena nikutumikie baba. Oh, oh. Korona ilikuya ikaenda, Yesu ukatulinda, ikatufundisha kisu naweza kunao mikono na utakula. Mungu huko mkubwa. Tangia nizaliwa siaonaga kwenye banafunga makanisa, lakini hiyo siku nikabiona kwetu Kongo. Oh, na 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 na. Ukanilinda na familia yangu baba baba.
Oh, Mungu ko mkubwa. Oh yeah, oh yeah. Mungu ko mkubwa, uko mkubwa. Mungu ko mkubwa. Bwana, Mungu ko mkubwa. Say Mungu ko mkubwa.
Mungu kwa mkubwa,
Mungu mkubwa Bwana.
Mungu kwa mkubwa,
Mungu mkubwa Bwana.
Mungu kwa mkubwa.
Oh yeah, yeah.
Yes, hiyo inaitwa Hakuna Vya Kusema kutoka kwa Habakuki na vijana wake. Na kama umesikia kila mmoja anayegusa mic, yani ni wa moto kweli kweli. Mwalimu, unafanya kazi nzuri sana. Hivi nataka nifahamu unatumia wakati gani, yani muda yule range ya time ambao unatumia kuwafundisha mpaka wanakuja kuwa wa moto hivi?
Nashukuru kwa hilo swali sababu nimeshaulizwa mara mingi sana. Hili swali huwa najibu kusema kwamba hawakuanza hivi ama hawakuanza kwa huu umri. Hata ambao unaona ni wakubwa walianza ni wadogo sana, wadogo kabisa. Na tumeishi sasa kama familia, sababu Kongo tuna zaidi pia ya 100 ambao wanabaki huko, ni kama lebo. Kwa hiyo hawakuanza hivi, walianza bado wadogo, hawajawa na hata na ukomavu wa mwili pia, hata namna wanafanya, lakini Mungu alitusaidia, tumeishi sasa kama familia, na wengine wamebaki Kongo, ila na hawa pia tumeishi kama familia na tumechukua muda mwingi kabisa, sababu tumeishi kama familia sasa, ndio, na inachukua muda kabisa, ila pia nao wenyewe wanarahisisha mambo, sababu vichwa vyao pia viko sawa, viko wepesi.
Tunaweza tukasema pia hata na Mungu anawasaidia akili zao.
Ndio, pia na neema ya Mungu, pia na neema ya Mungu, sababu bado wangali wadogo, wanaweka vitu mbio kwenye kichwa. Hata kwa psychology unajua kama mtu bado akiwa mdogo huwa mambo yanaingia kirahisi, lakini pia neema ya Mungu pia inatutosha. Ndio, ni hivyo. Yes.
Sasa ngoja nimuulize Benita hapa kwa sababu Benita pia ni kaka mkubwa, atanisaidia kunijibia hili swali. So far sasa hivi mpo hapa Tanzania, si ndio? Mna muda kidogo tokea mmekuja Tanzania. How do you feel weather ya hapa Tanzania, hali ya hewa ya hapa Tanzania ukicompare na mlipotoka Kongo, mnajisikiaje kwa sasa?
Kiukweli tunamshukuru Mungu sana kwanza kufika Tanzania, sababu Tanzania tumeona ni pazuri sana kuliko Kongo na tuko vizuri kabisa. Tanzania ni watu wema sana, watu wema sana, lakini pia ni nchi ya amani. Unajua Kongo ndio kuna watu ambao wana vipawa, lakini Kongo ni mahali pa kuzalia, lakini sio mahali pa kulelea, sababu vipawa viko vingi Kongo, lakini tunashangaa tumefika Tanzania mambo yamebadilika kabisa. Tunamshukuru Mungu sana. Ndio.
Watu wamewapokea vizuri,
Watu wana roho nzuri sana huku. Napenda sana Tanzania, tumependa sana. Ndio.
unatamani kurudi Kongo tena au utarudi siku nyingine?
Aka Kongo niende fanya nini tena? Huko nimefika. Za Kongo sirudi tena.
Umefika kabisa.
Tumeazimia kubaki huku kabisa. Ndio.
Okay, na mwalimu, sasa nataka nifahamu kitu kimoja. Tokea mmefika Tanzania, mnajua mmepitia mambo mengi, mmepita sehemu nyingi mpaka mmefika hapa. Kwa sasa hapa tumefika sehemu ambayo mmetukaribisha, ndo sehemu mnayokaa nyie. Tunataka tufahamu ni sehemu ya nani na nani aliyowapokea mpaka mmefika hapa.
Yes, ambaye ametupokea hapa ni baba yetu, na Mungu ametusaidia kutukutanisha na mtu ambaye Amekuwa faida sana kwa huduma yetu. Baba yetu anaitwa Charles Mwaihojo, ni mchungaji wa kanisa inaitwa God's Family Church, na tunakusanyikia hapo, tunafanyia huko ibada, na pia nikaribishe msikilizaji, mtazamaji wetu kumwambia kwamba tunaendelea na ibada zetu kwa God's Family Church na mchungaji wetu Charles Mwaihojo na mama ambaye anaitwa Elizabeth Mwaihojo, na ametupokea hapa kweli, tumekuwa kama watoto na baba, na ametupokea vizuri, tunaishi bila hata tatizo na hatutamani hata kwenda sehemu nyingine, sababu tumepata mzazi, tumepata wazazi ambao wametulea kimwili, kiroho, pia hamna kitu tunahitaji kabisa, wanatupatia vyote, support yao inatufaa. Lakini pia na tunaomba pia kwa watu wengine ambao wanatazama hizi talent na kutusapoti pia, na kama labda wewe ni mtu ambaye labda hujapata sehemu pa kukusanyikia kama ibada, kama kanisani, karibu kumpa Yesu maisha yako na utaongozwa na Baba Charles, na kanisa letu pia tunahitaji watu kabisa. Ndio, yes.
Okay, huyo ni Habakuk Faraja. Okay, sasa ngoja watupe tena ladha nyingine ya uimbaji wao. Naamini mwalimu mna ngoma nyingine tena.
Tuna ngoma nyingine ambayo tunataka itembee kabisa, na tunaomba Mungu pia tunaiombea, ambayo nasema asante.
Lakini pia tukimaliza hii, kuna nyimbo yangu naipenda sana. Niliona clip ya huyu na ya huyu. Ile nyimbo ni inaitwa Chanzo ile.
Chanzo, yes.
Watanigusia kidogo ile nipate ladha yake.
Yes, hamna shida, hamna shida.
Sasa hivi tufanye kwanza mlichojiandaa alafu yes, unaanza wewe.
Yes.
Yes, okay.
Ninayo furaha moyoni mwangu kusema asante. Ninayo furaha moyoni mwangu kusema asante. Twende pamoja, ninayo furaha. Haleluya. Ninayo furaha moyoni mwangu kusema asante, kusema asante. Ninayo furaha, ninayo furaha moyoni mwangu, moyoni mwangu kusema asante, kusema asante. Sikia nimbe hivi. Haleluya. Asante, asante, asante. Imba pamoja na mimi, sema asante Bwana, asante Bwana, asante. Yes. Asante, asante Bwana, asante kwa ajili ya wema wako, asante Bwana, asante, asante Bwana, asante Bwana, asante. Asante Bwana, asante kwa wema wako, kwa mkono wako. Nimejifunza Beni Power.
Nimejifunza kudhiriwa na kufanyikiwa katika yote, wewe bado ni Mungu. Ninajua kushiba na kuona njaa katika yote, wewe bado ni Mungu. Ninajua kupendwa na kukataliwa katika yote, wewe bado ni Mungu. Acha upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe Baba, Chanzo cha uhai wangu Yesu na kuabudu. Oh, acha giza nalo litande, mimi nitakuabudu wewe Bwana, chanzo cha uhai wangu. Oh, na kuabudu. Na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo, chanzo, chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya. Wewe ni chanzo. Say, oh, nakuabudu
Nakuabudu, nakuabudu,
Bwana wa mabwana. Wewe, wewe, wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuinua
wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuinua, nakuinua,
Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu wa miungu, wewe cha uhai wangu.
wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Haleluya,
Haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya, Bwana, wewe ni chanzo cha uhai wangu.
wewe ni chanzo.
Na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu yeye, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, yeye. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, cha uhai wangu. Haleluya, yeye. Haleluya, yeye. Wewe ni chanzo cha uhai
Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, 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 haleluya. Wewe ni chanzo, wewe ni cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Yes, ase hao vijana bwana wana vipaji vikubwa sana. Yaani unatamani usikilize siku nzima wanakuimbia. Mimi nilikuwa nishasahau kama hata mic natakiwa niiongoze mimi hapa bwana. Safi sana. Sasa kipindi kinaitwa Talent Value, tumekwambia ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa na tumebahatika kukutana na vijana wenye kipaji kikubwa sana. Hawa wanatokea DR Congo, lakini kwa sasa wataendelea kuwa na sisi hapa Tanzania na wamesema watahudumu hapa Tanzania. So kitu unachotakiwa kukifanya kama wewe ni mdau na unaweza kusupport kazi yao, mwalimu wao yupo, kuna mitandao yao ya kijamii on Instagram, Facebook, Twitter, kote huko wanatumia, hata YouTube pia wanatumia. Unaweza ukaenda ukawacheki na ukasupport. Unajua bwana, mimi napenda sana kitu ambacho kinapeleka neno la Mungu mbele.
Manake ni jambo zuri na lina inspire watu wengi sana huko kwenye mtaa. Sasa mwalimu, labda kwa kumalizia, wakati tunafunga interview yetu, kuna chochote ambacho sasa unaweza kuongea na ndugu zenu kutoka Kongo, ndugu zenu kutoka Tanzania na sehemu nyingi nimesikia pia mmepita na Burundi. Yes.
Yes. Nashukuru sana kwa watangazaji wetu, Mungu awabariki sana. Wanaitwa Bubo TV ya BUBOrankTV. Nashukuru pia kwa wote ambao wametufuata, nashukuru pia kwa watazamaji, lakini pia nashukuru pia kwa wenzetu wa Tanzania, kwa ndugu zetu wa Tanzania ambao wametupokea. Pia nikukaribishe kufata mipangilio yetu, kutufata kwenye Instagram, YouTube na Facebook. Tunatumia jina la Habakuki Faraja kwa mitandao yote. Pia kama unaweza pia kutucontact, tutakupatia namba hapo chini. Lakini pia tunakukaribisha kwa mipango yetu yote pamoja na watumishi wa Mungu. Pia ninikaribishe pia kwa kufata program zetu za kanisani. Kama we bado unataka kutushiriki sehemu ambako tunafanya kazi ya Mungu, tunafanya huduma kwa mtumishi chini ya mafuta mtumishi wa Mungu Charles Mwaihojo na Mama Elizabeth Mwaihojo. Karibu sana kutufata Facebook, unaweza fata Morning Glory na program zote za ibada na kila kitu napita live, na YouTube pia kwa jina la Charles Mwaihojo kwa mipango yetu. Kama pia unataka kutushiriki kwenye kanisa na ibada, karibu sana kwa God's Family Church, tunapatikana pia. Ukitaka kabisa kutupata neno la Mungu na kila kitu, karibu sana. Nikushukuru pia na karibu kwa hiyo mpango, nashukuru sana.
Yes, huyo ni Habakuki Faraja ambaye ni msimamizi lakini pia ni mwalimu wa hawa vijana. Kwa hiyo kwa ujumla mnaitwaje? Ndo njoo
Ndio, kwa ujumla ni hivyo tu, tunaitwa Habakuki Faraja, na ukitaka sana kutupata unaongea na baba yetu mchungaji anaitwa Charles Mwaihojo. Ukitaka labda tualikwe, unaongea naye, anapana mpangilio, sababu tunatembea chini ya mafuta yake na kila kitu. Ndio, ni hivyo.
wanafanya kazi nzuri. Tulikuambia kipindi kinaitwa Talent Value na sisi tumethaminisha hivi vipaji. Nadhani sisi hatudaiwi chochote. Hata mbele za Mwenyezi Mungu tumeweza kuonyesha hivi vipaji vikubwa. So Tanzania ikiwa ni moja ya platform kubwa sana kwa uimbaji. Sasa hivi Tanzania watu wanafanya vizuri sana katika uimbaji. So mnaweza mkajitokeza na kuwasupport hawa vijana. Wametoka DR Congo na wamefika hapa Bongo Tanzania kwa ajili ya kuonyesha kipaji chao na kumtumikia Mungu wao. So endeleeni kuwasupport kama alivyokutajia mwalimu wao. This is BUBOrankTV. Tucheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina hilo. Usisahau pia kusubscribe our YouTube channel. Tunapatikana kama BUBOrankTV. Lakini pia cha muhimu zaidi pale kwenye YouTube channel ukifika utakutana na ile subscribe button nyekundu, unaibonyeza ile pale, unakuwa wa kwanza kabisa kupata zile notification zote kutoka BUBOrankTV. I go by the name BUBO the Baddest Presenter in town. Be unique, be official. That's it, like nobody's business. Behind the camera alikuwa ni Director Dito. Mcheki naye kwenye mitandao yake ya kijamii kama Director Dito, utakuwa umetisha sana kinoma noma. Sisi tunamaliza hivyo, lakini wataniacha kapela kidogo. Sasa hivi nataka tu kapela, hata tusipige vyombo. Yes.
Nilikuwa naomba pia Christopher Solo tumsikie kidogo tu angalau kwa sekunde kidogo.
Ah, okay.
Ni mwalimu wa solo kama alivyosema.
Ah, okay. Huyu ni mwalimu wa solo jamani. Yes. Ngoja tumsikie ujuzi wake. Yeah.
Hadi Yesu atarudi, nitabaki kwenye zamu langu. Sitatua msalaba hadi Yesu atarudi, nitabaki kwenye zamu langu. Again. Sitatua msalaba hadi Yesu atarudi, nitabaki kwenye zamu langu. Naujua wito wangu, kusudi lako nilitimize.
Sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza. Na ujua wito wangu, kusudi lako nilitimize. Sitikiswi na majaribu, aliyeanzisha atamaliza.